Wachezaji sasa na wewe. Unaona kama timu ya watu fulani hapa.
Ah.
Ukiwaambia tatizo lao wabishi. Umezidi ubishi sana. Yaani watu wamezidi ubishi.
Bado kidogo unye.
Nani hao?
Na hadi kwenye kadi zao imeandikwa pale kabisa bishana mpaka kufe.
Bishana mpaka ufe.
Sasa mimi sitaki kuua mtu.
Ndio.
Kwa hiyo sitaki kubishana, sitaki kumuua mtu hapa.
Unasifanye hivyo.
Maana naweza kuua mtu kamsiba bure kwa lawama kwa ndugu.
Kwa hiyo sisi wabishi au sio? Babu yako sisi sio wabishi. Sisi wabishi na sisi watu wa kukurupuka kama nyinyi.
Ndio.
Nyinyi ndio watu wa kukurupuka.
Ndio.
Nyinyi mnatujua kama sisi watu wa kukurupuka.
Ah.
Ha?
Sasa sisi tunakurupuka.
Tatizo sio kukurupuka na sio sisi wenyewe hatukurupuki vile vile. Tatizo hamna timu, timu yenu hakuna. Wewe timu gani inaendeshwa kwa kikapu? Yaani mtu achangie ndio uishi. Changia changia. Ndio maana kila siku nasema jamani, mpira, mpira pesa.
Ndio.
Sio mboyo mboyo. Ndio maana sisi hatutaki shida. We are company. Yaani mambo yetu sisi kwenye makaratasi. Sio mboyo mboyoyo. Sisi tuko juu.
Nasema hivi ndugu yangu, wewe leo mpige hivyo, mimi nakaa kimya. Na akileta za kuleta nitaingia mwenye mzigoni. Alafu nitamuonyesha tofauti kati ya mpira miguu na kikundi cha Sako.
Asante baba. Kikundi cha Saccos.
Kwa hiyo timu Akazoa ndio kikundi cha Saccos.
Ha? Sasa la kuuliza hilo. Hilo sio la kuuliza.
Mna maneno ya dharau.
Sasa kumbe nini? Kama watu mnapitisha pitisha vikapu ndo nini?
Sako sio.
Sako sio.
Hawajui hao. Sisi ni Flap Girl Sport all the way to La Liga.
Hawajui.
Wewe.
La Liga wewe.
Sisi ni Twiga Company Sports Club.
Ah, mna nini nyinyi bwana wewe? Italia mjulikani La Liga, mnajua La Liga wewe?
Sasa La Liga ndio umepata nini nyie?
Sasa unafanisha nani?
Hadi leo nini?
Wewe unaonaje?
Mnacheza mpira kama
Enyi kizazi cha ganda la mua kuteleza, mtawezaje kuwa matajiri wakati mna mawazo ya kimaskini? Mnataka kuwa bora uwanjani wakati kutwa kushinda kwa waganga mkiabudu majini. Mpira, soka, football, kabumbu unahitaji watu wenye akili na sio watu mambumbumbu.
Kweli.
Amini amini na waambieni, I good morning morning morning, I good fatabe fatabe fatabe. Rafiki yake nani nani nani? Rafiki yake Messi, Ronaldo na Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Mzee wa penati wa kudaka penati yule.
Bobu Rudara, Bobu Junior au Bobu Mare, hao ndio mabobu, sio mimi. Na ukimtaka bobu mwingine basi nenda kapige yope jeshini.
Hasa huko jeshini nitampataje pataje?
Unamtaka eh? Nenda. Afu kaone kiwaka.
Utasikia tu ken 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 ken. Hapo wanaume ameshikana namna hii.
Uko begani hapo?
Ken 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 ken.
Wakikushusha?
Shimoni tunakufikia.
Watu wanakufikia.
Milima haikutani, binadamu hukutana. Msemo huu ni kweli, ila kukutana na Cristiano Ronaldo Buguruni kwa Mnyamani itakuwa ni sawasawa na mkurugenzi wa benki kuu aende ofisini kwa baskeli. Na kama mtabahatika kukutana na Cristiano Ronaldo, basi atakuwa ni Ronaldo Korombwe huyo, ambaye ni Isa Amini Mkadimba wa Kimara Stopover.
Isa huyo huyo.
Namba 4 shule huyo.
Namba 4 shule wapi? Kwa anatoroka shule bwana yule. Unataka angepiga kama ile to wanakimbia. Wanatoroka.
Enyi kizazi cha simu, kwa nini umringie mwenzio foni alafu umwambie niambie Bobu?
Wenzao.
Unataka akwambie nini wakati wewe ndio umempigia?
Ah, kweli bwana.
Ni hapo safi sana.
Eti mtu anakupigia simu, niambie mzee mwenzangu, nikwambie nini mzee mwenzangu kati wewe ndio umenipigia simu, niambie wewe.
Alafu kuna watu wanauza saa 11 asubuhi unipigia simu unanisalimia. Kweli wewe una akili timamu hivyo chako tupige mamako shamba huko.
Umeona hilo?
Tatizo hilo.
Mpira, soka, football, kabumbu hauhitaji maneno maneno, mpira ni vitendo.
Ndio.
Mnajidai timu zenu bora zimechukuliwa na wazungu, La Liga, senti yao Benfica, wakati hakuna hata moja iliyofika hata 100 bora ya FIFA.
Sasa hapo.
Mwambie huyu mzee mwenzangu, mwambie huyu. Eti oh, timu yetu sisi wazungu, wazungu tumesaini si nini na liga si nini. Wewe nini wewe? Mimi timu yangu imeshikwa na Mswahili mwenzangu.
Licha ya hivyo kwanza timu yao hawa toka lini wakanunua mchezaji nje? Nyinyi mna leseni ya kuuza mchezaji nje? Mna leseni hiyo?
Wanauza wapi bwana?
Nyinyi wapi? Tuachieni wenyewe.
Kwa hiyo nyinyi mnavimba.
Yeah.
Na nyinyi mnaojisifu, mnajisifu mmekuwa kampuni. Haya, kwenye timu yenu akaunti yake kuna kiasi gani cha fedha?
Yeah, mwangalie.
Nataka jibu sasa hivi sasa hapa.
Sikiliza. Sikiliza.
Nataka jibu. Jibuni sasa.
Vichwa vina
Ah, na hela. Haiwezekani hela una wewe mfukoni alafu haujui shilingi ngapi.
Enyi kizazi cha soka, amini amini nawaambieni, kila nikitembea nasikia wifi wifi.
Sasa jamani, iko sikitendawili hicho.
Ndio.
Jibu lake nini vile?
Mbazi.
Mbaazi.
Sasa hizo mbaazi na mpira wetu kinaingiliana nini hapo?
Eh.
Wapi na wapi?
Mbazi si hawa.
Mbaazi si hapa.
Sio hivyo, mimi nimemuelewa.